Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo mkuu wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Mpaka sasa tunavyoongea, timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC zimeweza kucheza mchezo mmoja mmoja zikiwa timu 16. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukautazame msimamo ulivyo kabla ya kuendelea mbali. Kama unaipenda ligi kuu ya NBC, hebu gonga like afu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa ligi hii ya msimu wa mwaka 2022 2023, je, ni timu gani ambayo itaibuka bingwa kwa msimu na kubeba kombe la ligi kuu ya NBC? Kabla ya kuendelea mbali, ngoja tukwambie rekodi ambazo zimeweza kutengenezwa mpaka sasa, ikiwa tayari timu zote zimecheza mchezo mmoja mmoja. Tukienda kuanzia goli la kwanza la ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023 lilifungwa na mchezaji wa Ruvu Shooting Ali Bilali dhidi ya Ihefu. Na timu ya kwanza kupewa red card katika mzunguko huu wa kwanza, yani katika ligi kuu ya NBC ni Polisi Tanzania, wao walipata red card. Lakini timu ya kwanza kukosa penati katika ligi kuu ya NBC ni Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezaji wa Namungo aliweza kukosa penati. Na timu ambayo imefunga magoli mengi katika ligi kuu ya NBC pasipo yeye kuruhusu goli ni Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold. Simba amefanikiwa kufunga mabao 3-0, lakini mchezo wenye magoli mengi ni mchezo wa Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar, yakipatikana magoli 4 kwa sababu timu hizo ziliweza kutoa sare ya goli 2-2. Na timu ambayo imepata penati ni timu moja tu, Simba Sports Club, ambapo Simba walipata penati dhidi ya Geita Gold na kuweza kufunga penati hiyo. Na mpaka sasa katika mzunguko wa kwanza ni penati mbili ambazo zimekoswa, tukianzia penati ya Namungo na penati ya Yanga ambayo Mayele aliweza kukosa. Sasa matokeo yakoje? Matokeo mpaka sasa katika mzunguko wa kwanza ni kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ilikuwa ni EF dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mechi ya pili ni Namungo dhidi ya Mtibwa, mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 2-2. Mechi ya tatu ni Singida Big Stars dhidi ya Tanzania Prisons. Singida walifanikiwa kuibuka kwa ushindi wa goli 1-0. Mechi ya nne ni Young Africa dhidi ya Polisi Tanzania. Yanga wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Mechi ya tano ni Dodoma Jiji dhidi ya Mbeya City. Mbeya City wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Na mechi ya sita ni Coastal dhidi ya KMC. Coastal wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na mechi ya saba ni Simba dhidi ya Geita Gold, na Simba akafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Na mechi ya mwisho ni mechi ya nane, Azam dhidi ya Kagera Sugar. Azam akaibuka na ushindi wa goli 2-1. Sasa msimamo wa ligi kuu ya NBC ni kama ufuatavyo. Timu inayoongoza ligi kwa sasa tukienda kuanzia ni timu 16 zipo. Tukienda kuanzia nafasi ya 16, anayeburuza mkia ni Geita Gold akiwa amecheza mchezo mmoja ana pointi 0. Nafasi ya 15 ni Dodoma Jiji akiwa amecheza mchezo mmoja ana pointi 0. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons akiwa amecheza mchezo mmoja ana alama 0. Nafasi ya 13 ni KMC akiwa amecheza mchezo mmoja ana pointi 0. Nafasi ya 12 ni EF akiwa amecheza mchezo mmoja ana pointi 0. Nafasi ya 11 ni Polisi Tanzania akiwa amecheza mchezo mmoja ana pointi 0. Na nafasi ya 10 ni Kagera Sugar akiwa amecheza mchezo mmoja ana alama 0. Nafasi ya 9 ni Namungo Football Club akiwa amecheza mchezo mmoja ana alama 1. Nafasi ya 8 ni Mtibwa Sugar akiwa amecheza mchezo mmoja ana alama 1. Nafasi ya 7 ni Singida Big Stars akiwa amecheza mchezo mmoja ana alama 3. Nafasi ya 6 ni Coastal Union ya Tanga Wanamangush akiwa amecheza mchezo mmoja Ana alama 3. Nafasi ya tano ni Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa Masaubwili hapa tukienda kumwongelea Ruvu Shooting, wao wanakamata nafasi ya tano katika mchezo wao mmoja ambao wamecheza wana alama 3. Nafasi ya nne ni Azam Football Club wakiwa wamecheza mchezo mmoja, Azam wana pointi 3. Kwa upande wa nafasi ya tatu ni Young Africa, Yanga amecheza mchezo mmoja ana alama 3. Nafasi ya pili ni Mbeya City amecheza mchezo mmoja ana alama 3, na nafasi ya kwanza ni Simba Sports Club akiwa amecheza mchezo mmoja, Simba ana alama 3. Kinachomfanya Simba kukaa kileleni, yeye amefunga magoli mengi na hajaruhusu goli hata moja. Simba ameshinda mabao 3, ana alama 3, yuko kileleni. Wanakuambia wenyewe kileleni kuna baridi sana. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa msimamo huu wa ligi kuu ya NBC. Je, unaiona timu gani ikienda kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.